Mimi kama mjumbe wa NEC na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, mimi nimeyapokea kwa furaha kubwa sana uteuzi kwanza, uteuzi wa Mheshimiwa Kinana wa kuwa mgombea, lakini kauli moja ya mkutano mkuu kumthibitisha kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ndugu Kinana ni mtu mwadilifu, ni mtu mwaminifu, ni mtu mzalendo, ni mtu ambaye anakijua chama hiki, ana historia nacho, amekitumikia katika nyakati tofauti. Tumesikia hotuba yake, historia yake pale toka akiwa katibu wa vijana wa wilaya. Amefanya kazi kubwa, amekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa muda mrefu, amekuwa mjumbe wa NEC, amekuwa meneja kampeni wa CCM katika awamu tofauti tofauti, lakini amekuwa katibu mkuu wa CCM katika kipindi kilichopungua miaka 7. Si mtu mdogo kwenye chama hiki, ana uzoefu wa kutosha, ana uwezo wa kutosha, ana kila sababu ya kuwa makamu mwenyekiti katika kipindi hiki tulichonacho. Tunaamini ni mtu sahihi katika nyakati sahihi, atakwenda kukivusha chama chetu kwa kushirikiana na viongozi wetu akiwemo mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze mwenyekiti wa chama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea jina la Comrade Kinana na kwa kauli moja ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kumpendekeza na kuja kuthibitishwa leo na mkutano mkuu. Kwa kweli ni jambo zuri, ni jambo muhimu, ni jambo mtambuka lilokuja katika wakati sahihi. Jambo jingine ambalo leo nimevutiwa nalo ni mabadiliko ambayo yameweza kufanyika ya kupitisha baadhi ya vifungu vya kuwapa nguvu baadhi ya wajumbe ambao walikuwa hawaingii katika vikao kuwa wajumbe halali wa vikao hivyo, wakiwemo makatibu wa mikoa kuwa wajumbe wa NEC. Ni nafasi ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu, lakini iliondolewa. Tumewarudisha ili sasa kwenda kuimarisha chama chetu kiutendaji, kuongeza ufanisi na kasi katika kipindi hiki ambacho tulicho nacho. Lakini kingine, mimi ni shauri tu chama sasa kiagize jumuiya zake zote huko tunakokwenda, makatibu wa jumuiya wa mikoa waende wakathibitishwe sasa rasmi kuwa wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa la jumuiya zao. Ni jambo muhimu sana ili kwenda kuboresha utendaji kazi na ufanisi wa jumuiya zetu. Nafasi ambayo walikuwa nayo huko nyuma lakini sasa hivi hawanayo. Tunaomba chama sasa kikatoa maelekezo kwa jumuiya na zenyewe zikawape nguvu makatibu wa jumuiya wa mikoa waende wakawe wajumbe halali wa mabaraza ya jumuiya zao kwa ngazi za taifa ili kwenda kuchochea kasi na ufanisi wa kazi za jumuiya.